Tunaenda sasa kwake Martin Munene ambaye alikuwa anaangazia swala zima la siku ya kimataifa ya mtoto wa kike.
Na tukiendelea na gumzo hili ambalo tulikuwa nalo hapo awali, tuendelee tu kuzungumza na Mheshimiwa Murugi. Tueleze tu labda umuhimu wa haswa watoto ama wasichana wachanga kuwaona nyinyi mkituzwa itawasaidia vipi?
Unajua, kama hata kwa nyumbani mtoto masaa mengi anaangalia mzazi, anaangalia big sister ama anaangalia big brother. Kwa hivyo leo tuko hapa ndio hawa wasichana wadogo hata vijana waone kila kitu inawezekana. You just have to be focused and you have to have your goals. So leo, today really we are just coming here so that we can be mentors for these young children, so that they can see it doesn't matter what you go through, but if you have a goal and you're determined to get it, you'll get it. And we are also here to show them that we have a helping hand. If they need us to pull them up, we are there to pull them up. So that is really the purpose for today.
Naam, asante.
Yeah.
Aya, na tuendelee, labda tuzungumze na mtu ambaye ametayarisha kikao hiki aweze kutueleza kwa nini amefanya hivi. Karibu sana, na nataka utueleze labda ulitoa wazo hili wapi na labda mbona ukafikiria kuna umuhimu wa kufanya hivyo, na tafadhali uangalie tu pale.
Nilifikiria kwa sababu naona kina mama wako marginalized na nikaona ni vizuri tuwe na kina mama wale wameachieve kwa Nyeri County. Kwa hivyo tuna celebrate msichana wa Nyeri kwa sababu mtu anaanza kwao nyumbani, ndio wasichana wetu waone hawa ni kama walimu kufundisha wasichana wale wadogo. Hata wewe unaweza kuwa minister, hata wewe unaweza kuwa kama Wangari Maathai, hata wewe unaweza kuwa daktari. Mimi tu nili grow kutoka the local home. Wasome story kama ya Minister Murugi, waone alilelewa tu hapa, akaenda mtoni, akafanya kazi nyumbani kama wasichana wale wengine, na akawa minister siku moja. Kwa hivyo yule msichana mdogo atakuwa akisema hata mimi siku moja nitakuwa kama yeye, mimi siku moja nitakuwa kama Wangari Maathai, mimi siku moja nitakuwa even president of this country. Yes.
Na unaona kuna umuhimu wa shughuli hii kuendelea ama ni siku tu moja hii, manake ni siku ambayo tunaangazia masuala ya wanawake?
Leo ni mwanzo, tunaendelea mwaka mzima mpaka next year to celebrate ile tumefanya. Yeah.
Haya, wanasema kwamba ni bora haswa mtoto wa kike kuweza kuona mtu ambaye amefanya kitu na kafaulu, manake itampa nguvu na motisha wa kuendelea, na hata kama atapata changamoto basi hata kufa moyo, ataendelea na hadi afike mahali ambapo anatarajia, na anasema kwamba mpaka kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya. Na kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.